Inajitosheleza kwa kila Mtanzania.
Makala ya Maji ni Uhai wiki hii inaangazia ziara ya naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi aliyoifanya wilayani Mbarali mkoani Mbeya Julai mwaka huu.
Hii ndio kasi Mama Samia anahitaji. Tunahitaji kumtoa mama ndoo kichwani kwa vitendo, ndugu zangu.
Kabla ya ziara hii, Januari mwaka huu, Mhandisi Mahundi alifika wilayani Mbarali na kukutana na changamoto nyingi. Eneo la kwanza ilikuwa ni mradi wa maji wa Luhamila huko Rujewa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kikawaida nisingeweza kutoa taarifa za uongo na kusumbua msafara huu kuja huku. Na mpaka tunafikia hatua kuwaleta viongozi huku, maana yake ni kwamba zimekuwa ni kero za muda mrefu za wananchi. Hakuna maji yanayosambazwa hivi karibuni kutoka kwenye tenki hili kwa sababu ya tatizo la umeme.
We simama. Za kazi.
Nzuri mkuu, habari ya kwako?
Safi. Ehe. Kwenye huu mradi mara mwisho lini umesambaza maji?
Huo mradi ni wa Uhamila. Huo mradi unafanya kazi siku zote, ila kuna low voltage ya umeme.
Kutoka Luhamila, Mheshimiwa Naibu Waziri alitembelea mradi wa maji wa Lilongo. Utekelezaji wa mradi huu ulikuwa umekwama kwa muda mrefu, hali iliyomlazimu kumwagiza mkurugenzi mkuu RUWASA Mhandisi Clement Kivegalo kufanya mabadiliko ya uongozi katika wilaya hiyo.
Hebu jikomiti hapa inakuwaje? Due when? Sijui utapona kubaki hapo Mbarali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tuseme tu tumepokea maelekezo yako, tutayatekeleza, sababu swala lililobaki tu ni utekelezaji.
Muda. Maana unaweza ukatekeleza kwa hii si imeanza mwaka gani? 2018 kimejengwa hapa. Tumeshalala miaka miwili. Tunaweza hapa kulala tukaja tena tukajikuta miaka miwili mingine imeisha. Ndio kitu ambacho sikitaki. Hebu mbadilishe. Tuletee mtu ambaye atakuwa tayari kwenda na kasi yetu.
Baada ya kukupitisha katika machache yaliyojiri wakati wa ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri Januari mwaka huu, twende tukashuhudie aliyoshuhudia mara ya pili baada ya kutembelea tena miradi hiyo Julai mwaka huu. Anapokelewa na Mhandisi Samuel Heche aliyepokea nafasi hiyo kufuatia mabadiliko yaliyofanyika baada ya ziara iliyofanyika Januari mwaka huu.
Na kabla sijawasilisha, sijafika mwisho, naomba nitoe ufafanuzi kuhusu, sababu ulishawahi kufanya ziara hapa, kuna baadhi ya changamoto uliziibua. Kwa hiyo naomba kidogo nielezee utatuzi wa hizo changamoto. Kwanza ilikuwepo ni tukiwa hapa hapa tulipo Ilongo, kuna mradi ulikuwa unatakiwa utekelezwe, kuna kisima kilikuwepo muda mrefu,
Mimi nilitaka nijiridhishe tu kuona hichi kisima kwa sababu ni moja ya malalamiko. Sasa sisi ambao tuko mbali tunavyoonekana hatulali, ndio maana mameseji mengi. Wenzetu mmerelax, mnanawili tu, mmekaa pale mnanawili vitambi, mashavu, si wenzenu tunakesha huku, sio vizuri. Hebu tufanyeni kazi, tufanyeni kazi, tumaanishe kufanya kazi. Hebu jikomiti hapa inakuwaje?
lakini kwa sasa hivi naomba nikwambie kwamba tulishatekeleza na zile hela ulizozikuta milioni 70 ziishaisha, na tunahitaji hela zingine kwa ajili ya kukamilisha mradi huo. Na mradi huo kwa sasa hivi uko 75% ya utekelezaji. Kazi zilizobakia ni chache. Tukienda kwenye mradi nitatoa taarifa ya kina ya mradi. Pia na kulikuwepo na changamoto ya kisima pale Rujewa cha Uhamila, wananchi walikuwa wanalalamika hawapati maji pale.
Ya bomu, maji ya bomba. Tunasahau kabisa.
Umeshasahau?
Nisahau.
Kwa mara ya mwisho umetumia lini maji ya bomba?
Muda mimi sijatumia maji ya bomba. Yaani ni mferejini.
Nina miezi 2 maji hayatoki kwangu.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Uhamila.
Kwa sasa hivi wananchi wanapata maji kwa masaa ya mchana, wanapampia usiku, mchana wanapata maji. Pia kulikuwepo na changamoto ya Imalilo Songwe kule, ulisema kuna mabomba yamenunuliwa hayajatandazwa.
Yaani vifaa vimefika toka Novemba. Kule juu ameanza kuongea habari za mvua. Huku tena anaanza kuongea sijui viungio, lakini kweli kuchimba mitaro. Kwa hiyo anasubiri hivyo viungio vifike, yeye ndo aanze kuchimba mtaro kweli toka Novemba. Sangekuwa ameshachimba. Angalia mziki gani anaucheza Mheshimiwa Rais, jitahidi hizo step uziweze. Umezishindwa, omba wewe mwenyewe mapema kwamba jamani, huu mziki, hizi step hizi siwezi.
Nimezoea mimi za kucrawl, unataka utambae, sasa nyinyi mnaenda na singeli, siwezi. Bora tujue hilo moja.
Pia kule sasa hivi changamoto hamna, maji yanapatikana masaa yote 24 kwa Maliro Songwe. Kulikuwepo na changamoto ya mradi wa Ruduga Mawindi, mabomba kununuliwa muda mrefu haukamiliki. Yale mabomba yalishafukiwa na sasa hivi kijiji cha kwanza pale kinapata maji cha Kangaga. Nafikiri changamoto zilizoibuka kipindi hicho ndio hizo na tumeshazishughulika kwa namna hiyo. Kwa ujumla kwa wilaya ya Mbarali kwa sasa hivi hali ya upatikanaji wa maji vijijini ni 66% na mjini ni 43%. Na kwa Mbarali tuna vijiji 102, vijiji vinavyopata huduma ni vijiji 82 ambavyo vinapata huduma kati ya 43% mpaka 60, na vijiji 20 havina huduma ya maji kabisa.
Vijiji viko 102 vinapata 82.
Lakini niwapongeze sana kaimu meneja wa RUWASA pamoja na timu yake pamoja na meneja wa mamlaka ya mji, wamefanya kazi kubwa sana, na naamini haya ninayoongea utakwenda kuyaona kwa macho leo hii.
Wizara ya Maji heko, kazi inaendelea na mtu wa mama ndoo. Miradi mikubwa ya maji inatekelezwa
Maji oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, mimi naendelea kuwapongeza ofisi ya RUWASA wilaya ya Mbarali kwa maana ya DM Mbarali pamoja na wenzake wote wanaoshirikiana na mamlaka ya maji Mbarali. Nafahamu wanaendelea kufanya kazi kwa mashirikiano. Huu mradi ndugu zangu, nimefarijika sana kwa sababu ni miezi kama minne tu nilipita hapa, hali ilikuwa mbaya, wananchi walikuwa wamekata tamaa, lakini niliacha maagizo na siku hiyo ndio nilipotoa kauli kwamba huyu DM apewe hii nafasi. Kwa hiyo ndani ya miezi minne unaona namna gani mtu ameweza kujituma. Injinia Samueli, nakupongeza sana. Mheshimiwa DC, kama unakumbuka ile siku tulikuja palikuwa ni kichaka na hicho kisima tu hapo pekee ndo kilikuwepo hapa. Kwa hiyo kwa miezi minne ameweza kuandaa hii jengo kwa ajili ya powerhouse, lakini naona kuna tenki, lakini vile vile ameweza kuchimba mtaro kilomita 12, 13 na vile vile kulaza bomba. Naona bomba pale linakuja huku. Hii ndio kasi Mama Samia anahitaji. Tunahitaji kumtoa mama ndoo kichwani kwa vitendo, ndugu zangu. Ma-DM wote, wilaya zote za mikoa yote, ninawaendelea kuwasihi, fanyeni kazi kwa kujituma, fanyeni kazi za ubunifu, shirikianeni vema na wenzenu wa mamlaka hapo mlipo, toeni ushirikiano wa kutosha pamoja na RM wa mkoa husika. Fedha zinapokuja tuendelee kuwa wabunifu kwenye hili, na ninavyofahamu eneo hili ni kame, tutahakikisha sisi kama wizara katika hiyo fedha 500,000 na milioni 560, mwisho wa mwezi huu tupunguze angalau milioni 360, ili hiyo milioni 200 tutakuja kuileta kwenye mgao wa mwezi mwingine, mwezi ujao. Kwa hiyo hili nitalisimamia na ninaamini KM wetu wa wizara ni msikivu, ili tutalifanyia kazi. Lengo Miradi ya namna hii ikamilike, tufunge kipindi ili sasa tuendelee kwenye vijiji ambavyo wanatuhitaji huduma yetu ya maji. Endelea kuchapa kazi. Wewe ni kijana mdogo, haya uliyoyafanya ni makubwa mazuri, ongeza. Ongeza kwa sababu safari yako pia ya maisha yako wewe mwenyewe binafsi ni ndefu. Unapaswa kupanda ngazi, kuendelea kuaminiwa. Kesho uwe RM, kesho kutwa uitwe wizarani, kesho kutwa uitwe RUWASA makao makuu. Yaani bado una nafasi kubwa sana. Kwa hiyo endelea kuongeza, kutuonyesha Mungu amekuwekea nini ndani yako. Mimi nakuona una uwezo zaidi ya haya uliyoyafanya. Kwa hiyo keep it up. Kwa kweli yote tunayoyafanya ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo utekelezaji wake tunakimbizana nao kwa sababu Mheshimiwa Rais aliwaahidi wananchi, na hususani kwenye sekta ya maji. Ni sekta ambayo imetusumbua kwenye uchaguzi, ni sekta ambayo ina malalamiko mengi nchi nzima. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuona tunakwenda kupunguza kwa sehemu kubwa haya malalamiko kama sio kuyamaliza kabisa. Na tunamshukuru Mungu kwa sisi Wizara ya Maji, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa bega kwa bega na sisi. Wizara yetu tuliweza kuwasilisha bajeti bungeni, imepita kwa kishindo ambacho hakijawahi kutokea mwaka mwingine wowote. Kwa hiyo hii imetuonyesha imani kubwa sana ya wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi juu yetu sisi, kwa maana ya Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso, kwa namna ambavyo ameweza kufanya kazi kwa bidii toka akiwa naibu waziri, na kwa namna ambavyo ameweza sasa kutushirikisha sisi wasaidizi wake namna ya kuleta mageuzi na mabadiliko makubwa ndani ya wizara. Na Mheshimiwa Rais pamoja na kuipitisha ile bajeti kama tulivyoomba sisi kwa kuongozwa na wataalamu wetu wa wizara, bado Mheshimiwa Rais kama mama akasema anahitaji kuona wakina mama wanatua ndoo kichwani, maji yanasogea katika makazi ya watu, maji yanapatikana mabombani, akatuongeza fedha milioni 207. Kwa hiyo kwenye hili tunamshukuru sana. Dhima yake dhahiri inaonekana kuonyesha kwamba yuko bega kwa bega na sisi Wizara ya Maji kuona tunaondosha kero kubwa kabisa ambayo imekuwa ikiwaharibia hata ndoa wakina mama, kwa sababu akienda huko anakaa muda mrefu kwenye visima, maeneo yanatembea umbali mrefu, ilikuwa ni shida kubwa. Kwa kweli improvement ni kubwa. Namna ambavyo niliweza kufanya ziara ya mwezi Disemba last year ni tofauti ninavyofanya ziara leo. Unaona kabisa kuna mabadiliko na watu wanafanya vizuri. Kwa hiyo bado tu ni ile jitihada inabidi iongezeke, kwa sababu tunahitaji kufanya vizuri zaidi, na kwa sababu ya upendeleo mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ametuonyesha sekta ya maji, anaendelea kuleta fedha, anaendelea kupambana mama kuona kwamba anaendelea kutuongezea zaidi ya hivi ambavyo tayari tumepewa. Hivyo na sisi inabidi tuonyeshe jitihada kubwa sana namna ya kutekeleza miradi yetu kwa wakati, ili tunapofikia mwishoni mwa mwaka wa fedha basi tuwe tumeabsorb hii fedha yote ambayo tunaletewa. Mahusiano, taarifa kwa wakuu wa wilaya na wabunge kwenye maeneo husika. Mbunge anauliza fedha iliyoahidiwa mwaka 2017 na Mheshimiwa Waziri aliyekuwa muda huo. Lakini ukiangalia fedha imeshapelekwa katika fedha ambayo iliahidiwa milioni 200, 180 imefika. Kwa hiyo sasa yule mbunge hajui kama ile fedha iliyoahidiwa katika 200, 180 imeshaenda. Kwa hiyo hii inaonyesha nini? Hakuna mawasiliano. Kwa hiyo ni vema basi hawa ma RM na ma DM wasione uvivu kuwasiliana na wabunge, ni kitu kizuri. Mbunge akishaelewa kama hivi mnavyoona atmosphere ni nzuri. Kwa hiyo tuendelee kutoa ushirikiano kwa wakuu wa wilaya, kwa wabunge, ili tuweze kwenda sawa.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.